Siku hizi tuko na sabato mingi na sabato mingi zile zinaenda siku ya Saturday.
Sabato tuko na nini?
Sasa kuna inaitwa Sabasaba kanisa la Mungu, kuna ingine sasa ilifunguliwa hapa juu, na kuna ingine Seventh Day Adventist Church.
Madhehebu mingi ya Kisabato.
Sasa mi nauliza, huyo Kristu ni mmoja tunayemjua ama iko namna gani?
Naam. Umeuliza swali zuri sana. Leo kuna Wakorino wanaoenda siku ya saba.
Okay.
Na hata Jehova Wanyonyi ibada yake alikuwa anafanya siku ya saba. Sasa kwenda siku ya saba ni sheria ya Mungu katika maandiko.
Kwa kweli.
Lakini sio wote wanaoshika siku ya saba wanaishi kulingana na ukweli.
Okay.
Kwa hivyo tunawaweka wote hapa, alafu tutafute wale wa ukweli.
Kwa kweli.
Hao ndio tunafaa tufate. Maana huwezi niambia Jehova Wanyonyi ameshika siku ya saba lakini anajiita yeye ni Mungu. Huyo hawezi kuwa ni mtu wa kweli.
Kwa kweli.
Huyo tunaachana na yeye. Kwa hivyo tunawakagua. Nyinyi mnaamini nini? Maana kanisa la Mungu linajulikana kwa kweli.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
17:17 kitabu cha Yohana.
Yesu alisema hivi.
Watakase kwa ile kweli,
Yesu alisema lazima wanadamu waweze kutakasika kupitia kweli.
neno lako ndiyo kweli, ndiyo kweli,
Na neno la Mungu ndiyo. Kwa hivyo ni jukumu lako, ni jukumu langu kufahamu kweli.
kweli.
Kwa hivyo tunapokuja hapa na hii vipasa sauti ni kujifundisha kweli ya Biblia. Tunajifundisha kweli ambayo itatuweka huru siku ya mwisho. Wengi leo wamekaa duniani, wengi leo wako katika biashara, lakini hawajui kweli ya Mungu inasemaje, wala hawafahamu kweli ya Mungu iko wapi. Wanasema bora maisha, wanasema maisha ni maisha. Lakini maisha haya tunayoishi duniani, katika kitabu cha Mhubiri 12 mstari wake ni wa 13, usome mpaka 14. Sikiliza. Mungu atakuja kuhukumu mwanadamu ambaye ndio wewe na mimi. Lakini hukumu ya Mungu ni hukumu ya haki. Kwa hivyo inamaanisha wakati Mungu atakapohukumu, inamaanisha tayari amekuwekea choices mbili. Ili hukumu ipatikane lazima kuwe na choices mbili. Mungu ameweka ukweli wake ili wale ambao watasikia ukweli wakati hukumu itakapotolewa wanapatikana hawana hatia, hawana makosa, wao hawatahukumiwa maana hawana makosa. Lakini wale ambao hawakusikiliza ukweli wa Mungu watahukumiwa na kwenda katika moto wa jehanamu. Soma hiyo andiko.
Hiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa.
Mche Mungu
Lazima wanadamu wamche Mungu
nawe uzishike amri zake
na wajifundishe amri za nani?
za Mungu, maana kwa jumla ndiyo impasayo
Alafu maana hivyo ndivyo mpasavyo Kwa hivyo mtu lazima ashike amri za nani?
mtu za Mungu.
Na amche nani?
Mungu.
Kwa hivyo kama wewe haumchi Mungu wala hujui kumcha Mungu ni nini, wala hujui amri zake ni nini, kuna kesi na kungojea. Maana Biblia inasema hiyo ndiye mpasavyo mtu hamche Mungu na ashike amri zake. Alafu baada ya kufanya hayo, baada ya kumcha na kushika amri zake, nini ingine Mungu anaendelea kusema chini yake? Soma.
Inazidi kusema katika 14, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi
Maana kila kazi tangu ulipozaliwa, tangu ulipokujua mema na mabaya, kutenda mema na mabaya, hiyo inaitwa kazi. Kazi, kila tendo, kila kazi ya mwanadamu italetwa hukumuni siku ya Kiyama. Kila kazi ambayo umeitenda wakati ulipoanza kujua mema na mabaya, kila tendo litaleta hukumuni. Halafu
pamoja na kila neno la siri,
pamoja na kila neno, si mwanadamu kuna vitu wanafanya vya siri, si ndio?
la siri. Kweli.
Si leo kuna wanaume ambao hata wanawake wao hawajui M-Pesa namba zao, ni namba ya si.
Kweli.
Namba ya simu.
Namba ya siri, si ndio?
Kweli.
Leo kuna wanaume ambao wanafanya ukahaba, si ndio?
Kweli.
Wanachiti wanawake zao. Akienda sehemu fulani kama kufanya biashara, anaenda anapata kamrembo kule, si ndio?
Kweli.
Mwanamke wake ajui.
Hajui.
Hiyo inajulikana kama tendo la siri.
La siri.
Mke hatajua na watu wengine hawatajua, lakini Mungu ndiye anajua.
Hawatajua. Anajua.
Sasa iko siku hayo mambo ya siri
Yatafunuliwa,
yatafunuliwa. Kila tendo na kila neno la siri litafunuliwa.
likiwa jema au likiwa baya.
Likiwa jema ama likiwa.
Baya.
Sasa swali, matendo yako yatakapofunuliwa, hukumu yako itakuwaje? Hiyo ndio swali ambayo na kuachia waanze kujiuliza kuanzia leo. Wakati hukumu ya Mungu, investigative judgment ya Mungu itakapofanyika kwako leo, unaweza sema mimi ni kidume, mimi ni chairman wa bodaboda, mimi ndio kusema. Unaweza sema mimi ndio kusema, lakini je, mbele za Mungu hukumu yako itakuwaje? Hiyo ndio swali ambayo nakuachia leo. Inamaanisha kama mwanadamu anayeishi duniani aliyebarikiwa na uzima ambao leo tunapumua sisi sote, ni nafasi ambayo tumepewa ili tuweze kurekebisha makosa yetu na kujifundisha neno la Mungu, tuishi kama mapenzi ya Mungu yalivyo. Maana kwenye kizazi kilichotangulia, vizazi vimepita vingi, tunajifundisha kwao, walikosa kumtii Mungu. Tunaona Mungu aliwapatia adabu. Kwa mfano, hebu nisaidie kitabu cha Mwanzo 6:4, kitabu cha Mwanzo, sikiliza.
6:4.
Wanadamu walipo
6:4. Nao Wanefili waliokuwako duniani siku zile.
na Wanefili, hawa Wanefili walikuwa ni magiant, walikuwa ni watu ambao walikuwa ni warefu sana, walikuwa ni watu ambao walikuwa na nguvu, magiant, waliwahangaisha sana wana wa Israeli. Na kipindi kile wale Wanefili ama hawa magiant kupatikana kipindi kile, kulifanyika kitu ambacho kinaitwa amalgamation, yani GMO in short. Kama kwa kizazi chetu kuna vyakula vya GMO, yani wamechanganya mbegu na mbegu. Si ati imeanza leo, hata kule kipindi kile walichukua mbegu ya wanyama wakachanganya na mbegu ya wanadamu, wakatoa magoliathi, wanaitwa Wanefili. Walipozidi usoni pa nchi kipindi kile, wakaleta uharibifu, na mbegu yao haikukuwa na uchaji Mungu. Yaani kizazi chao cha Wanefili, hawa magiant, hawakuweza kutii Mungu wala kuishi kulingana na neno la Mungu. Wakawakosesha mpaka wale ambao walikuwa wanajua kweli, maana walitangamana. Alafu Mungu akasema hivi, sikiliza, soma
Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu,
tena. Baada ya hayo sasa, hawa wakisikia wana wa Mungu wakaingiliana na wana wa wanadamu. Wana wa wanadamu ni hawa Wanefili na mataifa ya kipagani, lakini wana wa Mungu wanafanyika ama wanaitwa wana wa Mungu kwa sababu wamepewa neno la Mungu na wameshikilia misingi ya kweli ya Mungu. Kwa hivyo katika ulimwengu huu kuna wana wa Mungu na kuna wanadamu ambao bado hawajakuwa wana wa Mungu, lakini ni watu wa Mungu mpaka siku ambayo watakubali ukweli. Kwa mfano, hebu weka kamba hapo kwanza. Weka kamba hapo kwanza, tunarudi, utajua mahali umeachia. Nisaidie Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 12. Lazima watu waelewe. Katika ulimwenguni kuna wana aina mbili. Kuna wana wa Mungu na kuna wanadamu ambao bado hawajafanyika kuwa wana wa Mungu. Wametekwa mawazo yao na shetani. Kwa hivyo ni wana wa shetani wanaopatikana duniani na wana wa Mungu. Wanaitwa wana wa shetani kwa sababu hawajajua kweli. Ile siku watajua kweli, watatoka kuwa wana wa shetani wakuwe wana wa Mungu. Sikiliza, Yesu alipokufa msalabani alikuja kuwaokoa na kuwatoa watu katika hali ya kuwa wana wa shetani wakuwe wana wa Mungu.
walimu,
Anasema hivi katika maandiko, soma hiyo.
bali wote waliompokea
Wote waliompokea Yesu Kristo
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani?
Wa Mungu.
Wale ambao walipokea neno la Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani?
Wa Mungu.
Wale ambao hawakufanyika Hawakupokea neno la Kristo wakati huo, walibaki kuwa watoto wa nani?
Wa shetani.
Wale waliopokea ukweli wa Yesu Kristo walifanyika kuwa watoto wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo watoto wa Mungu ni kikundi kimoja duniani, na kuna pia watoto wa shetani.
Wa shetani.
Alafu Yesu anaendelea kusema haje?
Inamalizia ikisema
Waliozaliwa
ndio wale waliaminio jina lake,
ndio walioamini jina la nani?
La Kristo Yesu.
Kwa hivyo wewe kama hujaamini jina la Yesu Kristo, wewe ni mwana wa shetani.
Wa shetani.
Wana wa Mungu wameamini jina la nani?
La Kristo Yesu.
Na wamezaliwaje? Soma.
13 inazidi kusema waliozaliwa si kwa damu,
Waliozaliwa si kwa damu,
wala si kwa mapenzi ya mwili,
wala si kwa mapenzi ya mwili,
wala si kwa mapenzi ya mtu,
wala si kwa mapenzi ya mtu, Bali kwa nani?
bali kwa Mungu. Kwa Mungu.
Bali kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hivyo walikubali ukweli ambao Mungu alimpatia Kristo. Kristo alipokuwa na hubiri zama zile, wale waliomkubali walichukua hiyo ukweli, wakaitwa wana wa Mungu.
Ukweli,
Kwa hivyo wana wa Mungu ni wale ambao wanakubali ukweli kama ulivyo. Kama wewe haupendi ukweli, unachukia mahubiri yanapohubiriwa, huenda wewe ni mwana wa shetani, na Mungu akusaidie sana. Maana wale ambao watachukiwa hawatafanyika kuwa wana wa Mungu. Sasa kwenye kitabu cha Mwanzo mahali tulikuwa sasa, rudi sikiliza. Waliitwa wana wa wanadamu maana walikuwa wanafanya tabia za kibinadamu ambazo shetani ndiye aliyekuwa baba yao. Hawakuweza kuitwa wana wa Mungu maana hawakukubali neno la Mungu. Sasa wakaleta madhara kipindi kile, alafu nini kaendelea? Soma.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani,
Majayanti hao wakafanya uovu kaenea duniani. Soma.
na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Wanadamu wakawa wanawaza, mawazo yao ikawa mabaya siku zote.
Siku zote.
Hata leo kuna wanadamu aina hiyo, anawaza kuiba, anawaza kufanya tu mabaya, si ndio?
Kweli.
Anawaza tu wanawake, ni washarati tu. Leo akiona mwanamke amebeba kilo 2, akitembea 150, lazima aangalie mawazo mabaya kama kipindi kile. Akiona tu mwanamke anatembea Mombasa Kisumu, Mombasa Kisumu, anatingisha vizuri, anaangalia na yani amelewa mwanamke kwa mawazo yake, hata kama afanyi kile kitendo, lakini hamelewa. Yesu akasema hivi, sikiliza, weka kamba hapo, tunarudi tena Mathayo 5 mstari wake ni wa 28.
Bwana,
Kuna wengi watakosa mbingu kwa kutazama tu bila kufanya tendo lenyewe. Kuna wengi watakosa uzima wa milele kwa kutazama tu. Angalia, sikiliza, Yesu anasema hivi.
bado kuna tumaini.
Sikiliza, 28 Mathayo.
5 ngapi mwalimu wangu? 5:28 nzuri inasema hivi: lakini mimi nawaambia,
Ndio iseme. Yesu anasema, lakini mimi nawaambia,
kila mtu atazamaye mwanamke kwa
kila mtu atazamaye mwanamke kwa kufanya nini?
kumtamani,
Bado hajalala na yeye, ndio?
amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Ati kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kufanya nini?
Kuzini naye moyoni mwake.
Kumbe si lazima walale naye ndio itwe mzini.
Mzinifu.
Kwa kumtamani unaitwa mzini.
Mzinifu.
Sasa hiyo ndio mtego ambayo itapeleka wanaume wengi leo jehanamu. Nyinyi hamjaona kwa hizi masoko? Kawirana anatembeza chai ama anatembeza watermelon. Wanaume wanasema na wameiva leo. Na ako na bibi yake nyumbani. Ako na bibi yake nyumbani. Alafu anaanza kumguzaguza, anaanza kumguzaguza. Unasikia Kawirana anasema acha, acha. Na huyo ni baba wa mtu, ako na bibi. Yaani haheshimu ndoa. Heshimu ndoa. Wanafanya ukahaba, uovu, hiyo inaitwa uovu. Kama kuna uovu Mungu anachukia ni hiyo. Ndio shetani ametumia hiyo kwenye kizazi chetu. Leo ameseti wanawake wanavaa mavazi ya kutamanisha wanaume. Sijui mtavaa miwani ya mbao ndio mkose kuzini. Ayubu anasema hivi, hebu nisaidie 31. Ni 31 ngapi? Sikiliza. 31 mstari wa 6 ama 30 mstari wa ngapi? Sikiliza. Ayubu anasema aliweza kufanya agano.
31:1 nzuri mwalimu wangu.
Sikiliza.
Inasema hivi: nilifanya agano na macho yangu,
Ayubu alipojua macho yanaingiza uovu ama yanakuwasisha na Mungu wako, aliweza kufanya agano na macho yake ili
Basi nawezaje kumwangalia msichana?
nitawezaje kumwangalia msichana? Ayubu, hiyo dhambi ilianza hata kitambo. Lazima wanaume wajifundishe namna ya kufanya agano na macho yao.
Macho yao.
Wakifaulu hapo, mbingu ni yao.
Amina.
Lakini wakikosa kufanya agano na macho, my friend, utazaa watoto na utapata siku hizi unapata mwanaume hajaingia kwa ndoa lakini ako na watoto nje, si ndio?
Hatari sana.
Kenye kilisababisha hivyo ni tamaa, ni tamaa. Ndio naona katika sheria za Mungu inasema usitamani. Lazima wanaume wajifundishe kujizuia, kucontrol miili yao. Usikubali mwili kucontrol, bali wewe control mwili, utaweza kusurvive.
Amina. Haleluya.
Lakini kama mwili itakuwa inakuongoza, wewe ni kuni za jikoni watarajiwa. Katika kenye kilisababisha dunia igarakishwe kipindi kile ni kwa sababu watu walikubali mwili ikawaongoza, wakasahau ya kwamba Mungu ndiye anafaa waongoze. Sasa rudi huko kwenye kitabu cha Mwanzo, sikiliza.
Naam.
Tunapopiga hatua, rudi huko, umefika.
Nimefika mwalimu.
Mungu akasema alipoona sasa wanadamu mili inawaongoza, akasema roho yangu haitashindana tena na mwanadamu. Soma.
6:6 Mwanzo inazidi kusema, Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani,
Bwana akajutia kwa nini alimuumba mwanadamu ulimwenguni. Alafu akahuzunika moyo.
akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi,
Akasema nini? Akasema sasa ni heri nimwangamize huyu mwanadamu niliyemuumba usoni pa hii.
mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani.
Alafu basi Mungu akasema hivyo, nitawaangamiza maana wajakubali waongoze, bali wanaongozwa na miili yao. Sasa Nuhu akapata kibali machoni pa Mungu, maana Nuhu hakukubali mwili iongoze maisha yake. Yeye alikubali aongoze mwili, si mwili muongoze. Nuhu akapata kibali. Mungu akamwambia sasa, jenga safina, jenga safina. Na akaanza kuhubiri injili kwa miaka 120, 120 years, ikiwa anatengeneza safina, anahubiria watu kwa sababu ya uovu ambao umeletwa na hawa magiant, na wanadamu wakaiga, wakajifundisha tabia zao. Mungu anataka kuangamiza dunia. Akawahubiria habari njema, akawaambia sasa, kwa sababu uzao huu ukiendelea kuexist dunia itaharibika. Mungu lazima angeangamiza huo uzao na wote ambao walikuwa wamekubaliana kushirikiana na hiyo dhambi. Mungu akasema watengeneze safina waingie, lakini injili hiyo haikuwafaidi hata magiant wenyewe, maana walikuwa ni watu wa kimwili, hawakupata nguvu ya kuweza kujua injili ya Nuhu kipindi kile. Nuhu akahubiri, akahubiri, miaka ikaisha 120. Sasa akaingia kwa safina yeye na familia yake peke yake. Yeye na familia yake watu 8 peke yake. Magiant na wote waliolewa tabia za kigiant wote wakaangamizwa na gharika. Na hivyo ndio Yesu anasema kwenye kitabu ni cha Mathayo, mstari wake ni wa 25 ama 24:38. Sikiliza. Yesu anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku za kuja kwake. Inamaanisha vitendo vilivyokuwa vinatendeka kipindi cha Nuhu lazima vijirudie kabla Kristo hajakuja. Walikuwa wanalewa, walikuwa wanafanya ukahaba, walikuwa wanafanya amalgamation, vitu za GMO lazima zi happen. Sikiliza, soma hiyo.
24:37 nzuri mwalimu inasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu
Na iseme, kwa maana kama ilivyokuwa siku za Nuhu
ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa nani? Sasa utakuwaje salama kwenye kizazi hiki? Maana tunakiri ya kwamba dunia yetu hii imepiga hatua ya kuasi Mungu. Wewe mwenyewe unakiri, utakuwaje salama? Mungu anaendelea kuita wanadamu, lakini wanadamu hawasikii, wamejifanya wajanja kipindi hiki chetu cha mwisho. Wamekuwa wenye kujua kuliko Mungu. Mithali 1 mstari wake ni wa 23. Kwa sababu wamekuwa wajanja, kwa sababu wanaona wafai.
kukubali neno la Mungu ama kuishi kama vile Mungu alivyoweka katika maandiko, sikiliza matokeo yake ni nini. Soma hiyo andiko, soma Mithali 1 mstari wake ni wa 23 kuendelea. Angalia, sikiliza.
Inasema 1:23 Methali, geukeni,
Mungu anaendelea kuwaita, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
tazama
Tazama,
nitawamwagia roho yangu,
Mungu anasema nami nitawamwagia roho yangu.
roho yangu.
Inamaanisha anaposema geukeni, inamaanisha mlikuwa mmeangalia saidi nyingine, mmemwangalia Bwana mwingine, hamjamwangalia Mungu wa pekee wa kweli, mmeangalia shetani. Kwa hivyo anasema geukeni, geuza nyuso zenyu, mniangalie nami nitawamwagia roho yangu ili aweze kuwaongoza na wote watakaokaa kipindi cha mwisho, ambao ndio wewe na mimi, ili tuweze kukua watu ambao wanafaa mbele za Mungu. Lazima tugeuke, tuangalie Mungu atumwagie roho yake ili tuweze kuishi katika kizazi hiki kibaya, kizazi cha zinaa, kizazi ambacho hakijali. Lazima tugeuke kama unataka kupata uzima wa milele.
Amen.
Endelea.
Inazidi kusema, na kuwajulisheni maneno yangu,
Endelea. Mungu atawapata kutujulisha maneno yake. Endelea.
kwa kuwa nimeita
Soma.
nanyi mkakataa.
Mungu anajaribu kuita wanadamu lakini wamekataa. Wengine wanasema hapana, Injili ni ya wazee. Kuna watu wengine wanasema hivyo leo.
Kweli.
Injili ni ya wazee.
Naam.
Mimi saa hii siwezi okoka. Acha niendeshe boda miaka 5 alafu ndio nikuje niokoke baadaye, si ndio? Wewe fikiria andiko anaposema Mungu anaita, ati sauti itatoka mbinguni ikikwambia wewe Mutwiri, sikia sauti. Hapana. Ni sauti ya watumishi wa Mungu inahubiri duniani, ikikemea dhambi yako, ikionyesha mahali ambapo umefikia, mahali ambapo ulimwengu umefikia. Sasa mwenye hekima, mwenye akili ndiye atajua hawa watumishi wanasema nini. Yeye ndiye atasikia sauti ya Mungu kwa njia hiyo. Na hivyo ndio sauti ya Mungu inasikika duniani, inawaita. Inawaita. Si ati itatoka mbinguni, hakuna. Utangoja, utangoja atitoke mbinguni, utangoja sana. Sikiliza. Sasa Mungu anasema nimewaita lakini hamtaki. Sikiliza, endelea.
Nimeonyesha mkono wangu
Mungu amenyosha mkono wake, hakuna mtu ameangalia.
asiangalie mtu. 25 Bali mmebatilisha shauri langu,
Bali wanadamu wamebadilisha shauri la Mungu,
wala hamkutaka maonyo yangu
hawakutaka maonyo ya Mungu, walikataa maonyo ya nani?
ya Mungu.
Sasa hayo maonyo yanaendelea hapa.
Kweli.
Hapa tunatoa maonyo, tunakwambia hii ni dhambi, hii ni kweli. Ukienda njia hii utapotea, ukienda njia hii utaokoa maisha yako. Maonyo ya Mungu yanaendelea duniani. Sikiliza, uko na bahati, maana leo sauti ya Mungu inanena kwa vinywa vya wanadamu. Sasa wewe ndio utafanya maamuzi, utasikiliza ama utakataa, na Mungu hakulazimishi. Sikiliza Yeremia 21 mstari wake ni wa 8. Angalia, angalia ulimwengu wetu leo. Ulimwengu umeasi sheria za Mungu. Ulimwengu umedhoofika kwa sababu ya zinaa, kwa sababu ya uovu. Wewe utasimamaje siku ambayo Kristo atakayekuwa na hukumu? Hukumu yako itakuwa haje? Jiulize kuanzia leo. Soma hiyo andiko
21 ngapi mwalimu wangu?
21:8 Yeremia.
21:8 inasema, na haya waambie watu hawa.
Na useme, na waambie watu hawa. Si tunawaambia hata sasa hivi.
Kweli.
Si ni Mungu anasema tuambie watu hawa.
Naam.
Soma.
Bwana asema hivi,
Sikiliza vile Bwana anasema.
tazama naweka mbele yenu njia ya uzima,
Tazama, Mungu ameweka mbele yetu njia.
ya uzima.
Si kila mtu anajua njia ya uzima ni kutafuta ukweli wa Mungu, ni kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu.
Kweli. Naam.
Si hiyo ndio njia ya uzima?
Kabisa.
Soma.
Na njia ya mauti, ya mauti
Na pia kuna njia ya nini? Njia ya mauti ni kufanya anasa na kufanya vitu kinyume na mpango wa Mungu.
wa Mungu,
Sasa hizo ndio njia mbili ambazo ziko mbele yetu. Mungu anasema nimeweka njia ya na njia ya, kwa hivyo amekupatia freedom of choices.
ya uzima, mauti.
Wewe ndio utachoose, utaenda njia ya mauti ama utaenda njia ya uzima. Freedom iko kwako, Mungu amekupatia. Lakini baada ya hii freedom ambayo Mungu amekupatia, hukumu imekungoja huko mbele. Ukishatembea kwa njia ya uzima, hukumu iko mbele. Ukishatembea kwa njia ya umauti, hukumu iko mbele. Kwa hivyo unapotembea ulimwenguni, jua ya kwamba Mungu anakutafuta na anakuita. Anakuita. Leo ulimwengu hii ulimwengu wetu, Makanisa zimejaa hivi, lakini bado uasi unaendelea kuwa mwingi. Kwa nini? Why? Inamaanisha viongozi wetu wa madhehebu wa haya makanisa wamefungua makanisa haya si kwa sababu wamefungua ili watufundishe kweli. Wamefungua kwa kuwatajirisha wao. Maana kama kweli wangekuwa wamefungua haya makanisa ili watufundishe ukweli, leo tungekuwa na kizazi kizuri. Lakini watoto wa leo, angalia vile wanavaa.
Amina.
Na unaweza pata ni mtoto wa pasta. Angalia leo vile watu wanaingia kwa nyumba za ibada, wanaingia leo paka na miniskirt, na pasta anakuambia Mungu angalii mwili, anaangalia roho. Leo ndio wanawaambia hivyo.
Ni kweli mwalimu.
Wewe Mungu kama angalii mwili angesema hivi. Sikiliza Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake ni wa 16. Sikiliza, mwili wako ni hekalu ambayo hekalu hiyo inabeba roho wa Mungu. Yaani roho wa Mungu anafaa kae ndani yako. Sikiliza hiyo andiko, soma hiyo
Wakorintho wa kwanza 6:16 inasema hawamjui ya kuwa yeye aliyeungwa aliye
na iseme. Soma 19 hapo.
19 nzuri inasema hawamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Hawamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu ya Roho.
Mtakatifu.
Kwa hivyo wewe unapotembea, Roho wa Mungu anafaa awe amebebwa na wewe, si ndio?
Na wewe
Roho wa Mungu anafaa kae ndani yako. Hawamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu ya Roho.
Mtakatifu
Kwa hivyo Roho wa Mungu anakuwa duniani akiwa ndani ya wanadamu, lakini Roho wa Mungu hawezi kaa mahali ambapo pana unajisi.
wanadamu.
Roho wa Mungu hawezi kaa mahali kuna uchafu. Hakuna, hakuna. Tunaona lazima watu wahubiriwe, waambiwe lazima wafanye nini ili waweze kubeba the Spirit of God. Angalia, ndio maana Yesu alikuja akaleta ukweli. Wale waliokubali hiyo ukweli aliwaambia hivi katika kitabu ni cha Yohana Injili 14 mstari wake ni wa 16. Sikiliza, wote wanaokubali ukweli wao wanabeba roho ya Mungu, Roho Mtakatifu. Angalia sasa, jiulize, je, wewe uko na roho wa Mungu ama uko na roho wa shetani? Maana ukikosa roho wa Mungu unakuwa na roho wa shetani. Sikiliza, soma hiyo.
14:16 Yohana inasema nami nitamwomba Baba
Yesu anasema baada ya kuwahubiria wengi, na anaambia wanafunzi wake, anawaambia nami nitamuomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine
naye Baba atawapa msaidizi mwingine,
ili akae nanyi hata milele
na huyo msaidizi atakaa nanyi hata.
milele.
Maana wanafunzi walikuwa ni wanadamu, walifaa wasaidie, si ndio?
Kweli wasaidiwe kweli
Maana Kristo akiondoka watabaki yatima.
yatima.
Kwa hivyo hili wasikuwe yatima, lazima Roho haje hawasaidie. Soma hiyo andiko.
Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, na huyo msaidizi atakaa nanyi hata, naye
ili akae nanyi hata milele milele. Ndiye Roho wa kweli, Roho wa kweli, Roho wa kweli, Roho wa kweli,
ndiye. Kwa hivyo waaminio wanabeba Roho wa kweli ambaye ndio Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu dunia inaweza ikamjua.
wa kweli Mtakatifu.
Soma.
Inazidi kusema ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
Na huyo Roho au ulimwengu hauwezi ukafanya nini? Maana haujakubali neno la Kristo.
la Kristo.
Kwa hivyo wale ambao wanakubali neno la Kristo ndio wanapokea huyo.
Roho Mtakatifu.
Soma, twende tena.
Inazidi kusema kwa kuwa haumuoni
Huwezi kumuona ulimwengu, hauwezi kumuona, halafu wala utambui Roho Mtakatifu.
wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua,
Lakini wanafunzi wanamtambua. Teremka.
maana anakaa kwenu,
Maana Roho huyo anakaa kwenu,
naye atakuwa ndani yenu, naye atakuwa ndani yenu, ndani yenu, ndani yenu.
ati naye atakuwa, naye atakuwa. Ni mibaraka ya aina gani Roho wa Mungu akiwa ndani ya
Yako ni kubwa sana,
utarogwa. Nani atakuroga?
hakuna,
Uko na Roho wa Mungu ndani yako, nani atakuroga?
hamna
Hakuna mtu atakugusa. Lakini leo si wanadamu wanarogwa, maana hawana roho wa nani?
kweli. Na wanaenda kwa hao wachawi tu eti wawasaidie.
Si ndio? Na wako kwa kanisa lakini wanaroga wenyewe.
Hatari sana. Wanarogwa. Hatari sana.
Sasa inamaanisha ya kwamba viongozi ambao tuko nao ni viongozi ambao ni vipofu, hawajaweza kufundisha watu njia ya kweli, hawajaweza kufundisha watu wafanye nini ili uwepo wa Mungu endelee kuwa pamoja na wao.
Na wao
Leo kwenye makanisa zetu ziko ni mingi huku, sio?
kweli mwalimu. Naam.
Sisi tutazitaja. Na tunapotaja kanisa ama kiongozi fulani, haimaanishi ya kwamba tunamchukia. Hapana.
La.
Sisi tunachukia dhambi inayoharibu jamii, inayokosesha watu na Mungu. Kwa hivyo tunataja dhambi. Tunapenda mwenye dhambi, lakini tunachukia dhambi. Tunapenda mwenye dhambi, lakini tunachukia dhambi. Ndio naona tunaifunua dhambi. Kwa hivyo wakati dhambi inatajwa, wakati dhambi inafunuliwa, usikasirike, please. Usikasirike. Ni heri uvumilie. Na tutafunua dhambi si kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu, bali neno la Mungu litafunua.
Amen.
Kisha wewe utasikiliza. Mimi sina uwezo wala sina nguvu ya kukulazimisha ufanye kulingana vile Mungu amesema, bali mimi nitanena, kisha wewe mwenyewe utaamua. Utapiga magoti baada ya kusikiliza. Tunaomba. Kuanzia hapo wewe na Mungu wako ndio mtajua kama utaishi kulingana na ukweli wake ama utaendelea kuishi kama ulivyokuwa. Sikiliza, dhambi ndio tunaingilia hapa, makosa ndio tunaingilia hapa. Sikiliza, angalia, hakuna mtu ambaye hataenda mbinguni asipojua ukweli. Hakuna. Hiyo narudia, hakuna. Hakuna. Yesu anasema nini? 17 Yohana mstari wake ni wa 19. Sasa leo watu wamekaa tu, wako kwa soko, wako kwa biashara, lakini hawajui kweli ya Mungu inasemaje. Lakini wanasema tunaenda mbinguni. Wengine wanasema tunaenda, tutaokolewa tu kwa imani. Sasa ni imani gani itakayokuokoa? Na imani bila matendo imekufa. Lazima kuwe na matendo ya imani. Hayo matendo ni gani? Ni gani? Ni gani? Sikiliza, soma hiyo andiko.
17:19 Yohana Mtakatifu inasema,
Yesu anaendelea kusisitiza akisema,
na kwa ajili yao
Yesu anasema na kwa ajili yao
najiweka wakfu mwenyewe,
najiweka wakfu mwenyewe.
ili na hao watakaswe katika kweli.
Kwa hivyo wanadamu lazima watakasike kupitia Ili uitwe mtakatifu lazima ukubali neno la Mungu likisema wacha wizi, likisema wacha ukahaba.
Kweli.
Ukishaacha unakuwa mtakatifu. Lakini wakati utakapokataa wewe utaendelea kuwa mwenye dhambi. Kwa hivyo Yesu anasema najiweka wakfu ili na wao watakasike kupitia neno lako. Kwa hivyo neno la Mungu tukikubali lituongoze, tutaitwa watakatifu. Katika Ufunuo 14 mstari wake ni wa 12. Sikiliza, angalia. Kwa hivyo hakuna mwanadamu anafaa jiite mtakatifu ambaye hajui ukweli wa Mungu. Maana ukweli ndio nao kufanya wewe ukufikie kiwango cha kuitwa mtakatifu. Soma hiyo.
14:12 Ufunuo wa Kristo inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
Watakatifu.
Soma.
Hao wazishikao amri za Mungu.
Kwa hivyo watakatifu wanashika amri za nani?
Za Mungu.
Na Na Kwa hivyo mtakatifu duniani anashika amri za nani?
imani ya Yesu. imani ya Yesu. Za Mungu.
Na imani ya nani?
Ya Kristo.
Sasa nyinyi mnajua imani ya Yesu? Mnajua amri za Yesu? Maana watakatifu, maandiko imesema wanashika amri za Mungu na imani ya nani?
Ya Yesu.
Kwa hivyo ili tujue imani ya Yesu, lazima tukubali Biblia tufunulie imani hiyo. Maana imani ya Yesu haipatikani kwa shule za wanadamu. Imani ya Yesu haipatikani kwa mchungaji fulani. Najua leo watu wakiona mchungaji amevaa koti, anaongea na sauti kubwa, wanaridhika, wanasema basi huyo ni pasta wetu. Lakini nafaa tumuite mchungaji, mchungaji wetu akitupatia chakula cha wakati, chakula cha ukweli. Si tu kukuita mchungaji na hata awafundishi ukweli, wala hakemei dhambi kwa kanisa. Hapana. Maana leo kuna wachungaji wa tumbo. Leo ni Wafilipi 3 mstari wake ni wa 18. Sikiliza. Wachungaji wa tumbo wamejaa kwenye huu ulimwengu. Wachungaji wa tumbo sio wachungaji wanaojali maisha yako ya kiroho, hawajali maisha yako ya kesho. Hapana. Kazi yao ni wewe ukuje na wewe ndio stock. Ukitoa sadaka, yeye ananunua gari kubwa, anajengea watoto wake. Wewe unaendelea kuwa hapo ukijidanganya ati niko kwa kanisa, lakini nia ya huyo mchungaji ni pesa. Na Paulo aliwaona akasema hivi. Sikiliza, soma hiyo andiko.
3:18 wa Filipi inasema, Maana wengi huenenda, ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao,
Sikiliza. Maana wengi wenenda. Paulo anasema nimewaonya mara mingi kuhusiana na habari zao.
na sasa nawaambia hata kwa machozi,
Sasa nawaambia hata kwa machozi.
kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
Na hao watu ambao hawafundishi ukweli ni adui za msalaba wa nani?
Wa Kristo.
Soma.
Mwisho wao ni uharibifu, uharibifu.
Na mwisho wao ni uharibifu.
Mungu wao ni tumbo, Mungu wao ni tumbo, Mungu wao ni tumbo, Mungu wao ni tumbo, Mungu wao ni tumbo.
Ati nini? Ati nini? Ati nini? Ati nini? Kumbe Mungu wao ni Mungu wao ni Yaani wamekusanya watu ili wapate chakula, ili maisha mema yaendelee.
Ni pesa, ni pesa. Chakula yaendelee.
Ndio naona leo makanisa ni mingi Kenya, mpaka serikali ya Kenya ikasema hakuna kurejista kanisa, zimekuwa mingi kuliko mikate ya supermarket leo. Lakini hizi makanisa zinakuwa mingi hivi, hazifundishi ukweli asilimia. Kanisa ambayo inafundisha ukweli inaweza pata ni moja. Mingi mingi hakuna ukweli kwa hapo. Hiyo nakwambia na ukweli. Unipende, unichukie, hakuna. Kwani Ezekiel alikuwa anafundisha ukweli?
Uongo,
Kuambia watu kuja usafishiwe nyota ni ukweli?
uongo,
Kwanza mimi nauliza maswali na bado namuuliza na bado na iko live, ina record. Tunatazama live, tunaongea vitu ambavyo vina make sense.
kweli,
Nauliza Ezekiel ametapeli na amedanganya watu wengi. Leo maelfu ya watu wanapanda basi kuelekea Mavueni kwenda Mombasa, lakini wanaenda kule kununua maji ya uzima, living water. Anawauzia 500. Anawaambia njooni niwasafishie nyota. Sasa nauliza swali moja, Ezekieli, wewe ulijuaje wanadamu wako na nyota? Ama wewe mwenyeji wa hapa, wakati ulipozaliwa na mama yako alikwambia uko na ndugu yako mwingine anaitwa Nyota? Alikwambia nilikuzaa Kiremi na kuna mwingine anaitwa Nyota? Kuna kitu kama hiyo?
uongo, uongo,
Kuna kitu kama hiyo? Na tumeanza kuingia sasa. Usikasirike, nivumilie. Nivumilie. Shindano ni chungu, kuvumilia ndio kupona.
kweli.
Ukweli ndio umeanza kuingia. Dozi imefika. Kubali kuponywa. Hakuna kitu kama nyota. Wakati Mungu anaumba mwanadamu, kama sisi wanadamu wa Mikinduri hapa, lazima tutafakari, tuweke mawazo yetu pamoja. Tujiulize, wakati Mungu alipoumba mwanadamu alimuumba na nini? Mbona leo wachungaji wanatuambia tuko na nyota? Hebu nisaidie kwanza Mwanzo 2 mstari wake ni wa 7. Tuulize kwanza Biblia. Wewe Mungu uliumba mwanadamu na nini? Sikiliza. Soma andiko. Angalia.
Katika 2:7 kitabu ni cha Mwanzo inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Inasema haje? Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi, kwa mavumbi, kwa mavumbi.
ya ardhi, ya ardhi, ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai,
Alafu kwa hivyo Mungu alipochukua mavumbi ya ardhi akamfanya mtu, baadaye akampulizia pumzi.
ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Kwa hivyo mavumbi plus pumzi ya Mungu is equals to mtu aliye hai.
Mtu hai.
Maana Mungu amechukua nini?
Vumbi,
Ongea na nguvu ama hujakula?
vumbi.
Najua lazima kuwe mjasiri. Wanafunzi wa Yesu ni wajasiri kama simba.
Kweli mwalimu.
Sikiliza, andiko imesema Mungu akafanya mwanadamu kutoka kwa
Mavumbi ya ardhi,
alafu akampulizia pumzi ya mtu akawa.
uhai, nafsi hai.
Hapa kuna nyota.
La,
Sasa nyota ilitokea wapi? Kwa uumbaji wa mwanadamu.
uongo.
Nyota ambayo mnatuambia kila siku, kuja usafishiwe nyota yako. Nani ameshikilia nyota yako? Kuja ili wewe.
Toa sadaka
Ukisikia mtu anasema habari za nyota, huyo ni mchawi.
kweli
Maana waganga ndio walikuja na hiyo knowledge ama hiyo fundisho la nyota. Lakini kwa Biblia mtu alipoumbwa ameumbwa na mavumbi na pumzi ya Mungu peke yake, period.
ya Mungu.
Hakuna kitu kama nyota. Lakini kwa sababu wanadamu hawasomi, hawaelewi neno la Mungu linasema nini, ndiposa wanaenda kudanganyika kule mavueni. Nimeenda nimesafishiwa nyota, na unalipa maelfu, umelipa fare, ukifika kule unatoa sadaka nyingine. Sadaka yako inapotea bure kule. Sadaka yako haifai kwenda kwa mchungaji wa uongo au kwa nabii wa uongo. Toa sadaka mahali ambapo ukweli unafundishwa, maana hiyo pesa iko siku utaulizwa.
Mungu atauliza sadaka yako, pesa yenye nilikubariki nayo, ilijenga ufalme wa Mungu ama ilijenga ufalme wa shetani? Ilijenga kazi ya Mungu ama ilijenga kazi za shetani? Kuna maswali huku mbele wanadamu watafesiana nayo. Usifikirie sasa tuko kwa amani, atumetulia, ati mambo itaendelea kuwa sawa hivyo. Iko siku my friend utapatana na maswali huko mbele. Angalia. Kwa hivyo hakuna mafundisho kama ya nyota, wala hakuna kitu kama ati maji ya uzima, hakuna. Hakuna vitu kama hiyo, hakuna. Nafikiri hiyo tutaweza kuendelea kesho na hiyo topic, si ndio?
Kweli mwalimu?
Tuingie katika sehemu ya pili ya unabii. Angalia. Dunia yetu leo imedanganyika pakubwa, na wale ambao wamedanganya dunia si wengine, ni viongozi wa madhehebu, viongozi ambao wamefungua makanisa. Angalia, kwani ni nani alipeleka watu Shakahola? Ni nani? Alikuwa ni Al-Shabaab?
La.
Alikuwa ni Al-Shabaab?
La hasha.
Alikuwa ni gaidi mwenye alipeleka watu Shakahola?
Hapana.
Si alikuwa ni mtu anaitwa mchungaji, amewadanganya na Biblia, si ndio?
Kweli. Naam.
Akawaambia sasa, nimeonyeshwa na Bwana nifunge kanisa, twende Shakahola, twende tuombe, twende mbinguni. Mambo ya kanisa nimemalizana nayo, mambo ya kuhubiri nimemalizana nayo. Mungu ameniambia nifunge kanisa, twende sote msituni tuombe, twende mbinguni. Si hivyo ndio alidanganya wengi? Watu wakaanza kuuza vitu zao, wakaelekea Shakahola. Ni nani huyu ambaye alikuwa anadanganya watu? Si ilikuwa ni mchungaji?
Mchungaji Mackenzie.
Kwa hivyo alafu kuna mwingine anasema mbona unaingilia wachungaji? Lazima tuwaingilie. Lazima tuwaingilie. Na tulianza kuonya watu mapema, watu wa Mackenzie, wafuasi wa Mackenzie, kuanzia 2017 tulianza kuonya wakati alianza kusema unajua huduma namba ni 66, huduma namba, tukamwambia wewe, ni andiko gani linasema hivyo? Mbona unadanganya watu? Wafuasi wake walitutusi, wakatuambia mtakufa, mtakufa, mmeingilia nabii. Na nani walikufa?
Ni wao.
Nani wako hai?
Ni sisi.
Kama wangetusikiliza wangejipata huko.
Wangekuwa hai bado.
Hata na wewe nisikilize, unaweza kuwa uko na Shakahola yako ingine ina bado haijafumuka, bado haijafunuliwa, bado haijafunuliwa.
Jafunuliwa.
Nisikilize kwa makini. Ujumbe ambao unahubiriwa hapa ni ujumbe wa kipekee, si ujumbe ambao umezoea kwa makanisa ya kurukaruka ati shangwe haleluya, mnarukaruka mnarukaruka, mnasomewa andiko moja mnarudi kwa nyumba. Hapa ni Biblia. Unaona, tangu nisimame hapa, nani alikuwa anaandika mafungu hapo? Si tulisema watu wakuje na kalamu na Biblia na karatasi, si ndio?
Notebook.
Umeandika mafungu mangapi tangu tuanze kuhubiri hapa? Utasikia mafungu mpaka uchoke mwenyewe. Hapa ni EU of Bible, University of Bible. Wachana yenye mnadanganya theology. Hiyo mnaenda kukula vitu za shetani huko. Mnaenda kufundishwa namna ya kupiga makelele. Bwana anasema shule za theology leo. Najua leo wachungaji ili wahubiri, ili wakuwe pastor, lazima aende kwa hizo shule.
Shule.
Kenye wanafundishwa huko ni kuongea kwa sauti kubwa. Somebody say kacha.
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 Oh yes.
Somebody say amen.
Hallelujah.
Hallelujah. May God bless you. Utapokea makonteina kutoka China.
Uongo.
Utabarikiwa. Utaendesha muso. Ulikuwa unaenda na baiskeli, naona Mungu anakubariki, utaenda na gari next year. Somebody say kacha.
Kacha.
Hallelujah.
Oh yes.
Wanafundishwa kukram maneno laini laini ya kuja kuwadanganya. Hapa hakuna vitu kama hizo. Hapa ni Biblia unafungua. Biblia tunafungua. Andika, ukifika kwako fungua hayo maandiko ambayo tumekuwa tukisoma hapa, uone kama hayasemi hivyo. Uone kama hayasemi hivyo. Sikiliza. Mungu ameweka ukweli wake kwenye maandiko yake, lakini wanadamu hawasomi. Warumi 15 mstari wake ni wa 4. Sikiliza. Ukisikiliza siri ambayo inahubiriwa hapa, utaokoa maisha yako, lakini ukiignore siri ambayo inafanyika hapa, shauri yako, utakuja kutukumbuka siku moja. Soma andiko.
15 Warumi inasema
Mstari wake ni wa 4.
15:4 Warumi inasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
Sikiliza. Yote yaliyotangulia kuandikwa
yaliandikwa ili kutufundisha sisi.
yaliandikwa ili kutufundisha.
Sisi.
Kwa hivyo yote yaliyotangulia kuandikwa na kina Musa, manabii, kina Yeremia, yaliandikwa. Yaani Biblia iliandikwa ili tufundishe si?
Sisi.
Haya, cha ajabu ikitufundisha na tufundisha haje. Timotheo wa pili nafikiri ni 3 mstari wake ni wa 16. Sikiliza. Kaa tayari. Kama unapenda ukweli simama hapa. Lakini kama unachukia ukweli ni heri uende kwa nyumba usiumie bure. Maana hapa tutasema ukweli.
Ukweli.
Kwa hivyo kama upendi ukweli, inamaanisha tukisema ukweli utakuwa na umi.
Naumia
Kwa hivyo hii si mkutano yako. Ni heri uende nyumbani kwa kunywa maji ukalale.
nyumbani.
Lakini kama unapenda ukweli na unataka upate uzima wa milele, simama na utupe sikio. Sikiliza, soma hiyo andiko.
Inasema Timotheo ni wa pili.
Sikiliza. 3:16.
Inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, yaani andiko la Mungu limevuviwa na pumzi yake kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
lafaa kwa mafundisho
linafaa litumike kwa kufundisha watu, linafaa kwa mafundisho. Halafu
na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaonya watu makosa yao
ati nini? Uko tayari kuonywa makosa yako? Uko tayari? Haya, simama. Lakini kama uko tayari, enda nyumbani, maana utaumia.
taumia
Maana imesema kwa kuwaonya watu makosa yao.
yao,
Kwa hiyo mafundisho yetu itakuwa ni mafundisho kwa njia ya maonyo.
maonyo, na kwa kuwaongoza
Soma. Na pia lazima maandiko yatumike kuwaongoza watu. Kama ilikuwa hujui njia ndi hii, maandiko yatakuonyesha njia ndio hii, kuwaongoza.
na kwa kuwaadibisha katika haki,
Na kuwathibitisha katika ili
haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, apate kutenda kila tendo jema.
awe amekamilika. Basi kwa hivyo mkamilifu ambaye anatambulikana mbinguni, yule ambaye atatenda tendo jema, lazima akubali kuonywa na Biblia. Lazima wakubali kuonywa na Biblia. Lakini wale ambao hawatakubali, basi watachukia ukweli na baadaye utajipata kukosa uzima wa milele siku Kristo atakaporudi. Angalia, angalia, tunaingia katika sehemu ya pili. Jana tuliweza kuangalia katika unabii wetu. Jana tuliweza kuangalia Danieli 1, tukasoma na Danieli 2, tukaona ujumbe wa ajabu, ujumbe ambao Mungu ameweka, ambao umebeba historia ya dunia, ujumbe wa kipekee. Tuliweza kuona wanyama wakubwa wanne. Hebu rudia kwanza Danieli 7 mstari wake ni wa pili. Sikiliza, ndio tumeanza, tuingie. Kabla unajua kuna mtu sasa anasema, aha, huyu mnyama ni nini? Mnyama mwenye vichwa saba ni nani? Huyu mwanamke ni nani? Wewe usikuwe na haraka na utenge muda kila siku jioni ukuje hapa na kalamu na karatasi, utasikia mambo ya ajabu hapa yenye huwezi sikia kwa pasta wako, kwa nabii wako, hawezi akakufundisha hizi vitu. Kanyari hawezi, Ezekieli hawezi, si wako na TV kubwa kubwa.
Naam.
Umewahi sikia wakipresent Danieli tu?
Hawawezi.
Si kwa Biblia kuna wanyama hawa ambao tunajifundisha. Umewahi sikia kwa hizo televisheni zao wakifundisha watu?
La.
Maana wanajua wakifundisha watu, watu watajua ukweli, watatoka katika uongo wao.
Wow.
Soma hiyo andiko, sikiliza.
Saba ngapi mwalimu wangu?
7:1 kitabu ni cha Danieli.
7:1 inasema
Wanyama wanne. Soma.
katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliota ndoto.
Jana tuliweza kuona Danieli alitekwa na akapelekwa katika nchi ya Babeli, nchi ya mfalme aliyekuwa anaitwa Nebukadneza. Na alipokuwa kule, Nebukadneza aliweza kuota ndoto na akataka kujua tafsiri yake, lakini hakuweza kupewa tafsiri kutoka kwa waganga na wachawi. Waliotoa tafsiri ni vijana wa kiungu, wa chamungu, vijana wa chamungu ambao walikuwa ni Shadrach, Meshach na Danieli, waliopiga magoti wakaomba pamoja. Mungu akawafunulia siri, wakakuja wakaambia mfalme siri na tafsiri ya hiyo ndoto. Alafu baadaye Danieli akiwa kule kule sasa, verse 7 anapata ndoto ya pili. Na tukaangalia jana pia, Mungu alisema ikiwa atatokea nabii kati yenu, mimi Mungu nitanena naye kwa njia ya maono na kwa njia ya ndoto.
Ndoto.
Naye Danieli tunaona anapewa vision, hawa wanyama haliweza kuwapata kwa njia ya ndoto.
Ya ndoto.
Soma.
2:2 7:2 inasema Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku,
Danieli akanena akasema, naliona katika maono yangu katika wakati wa usiku, na tazama,
na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
akaona pepo nne zimevuma juu ya bahari kubwa.
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini.
Msomaji, mimi nasikia sauti yako iko chini ama nini? Hebu ongeza volume kidogo. Sikiliza.
Inasema ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini,
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka wapi?
baharini,
Wanyama wakubwa wakatoka wapi?
baharini, wote wa namna mbalimbali
Soma. Na wanyama hawa walikuwa wa namna, wanyama hawa walikuwa wa namna
mbalimbali mbalimbali.
1 2.
Wanyama hawa walikuwa wa namna Hebu wekelea wanyama watu waone.
mbalimbali.
Unajua ndio tunangojea. Sikiliza. Wote walikuwa wa namna mbalimbali. Endelea na hiyo andiko.
Inazidi kusema, aha, wa kwanza alikuwa kama simba,
Wa kwanza alikuwa kama simba,
naye alikuwa na mabawa ya tai.
naye alikuwa na mabawa ya tai.
Naam, nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
Nikatazama. Sasa walikuwa ni wanyama wanne, si ndio?
Naam.
Na jana tukaona wanyama wanne, tuliweza kujifundisha tukaona wanyama walisimamia nini. Tunarudia rudia tunapopiga hatua. Hebu soma mstari wake ni wa 17. Sikiliza anapo present hao wanyama. Sikiliza.
Mstari wa 17 inasema,
Wanyama wanne, sikiliza.
wanyama hao wakubwa walio wanne,
Wanyama hawa wakubwa walio 1 2 3 4.
wanne,
Wanyama hawa walio wakubwa, sio ni Biblia.
wanne, Kweli
Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa, na baadaye alisimamishwa kwa miguu miwili na akapewa roho ya mwanadamu.
mwanadamu.
Wa pili alikuwa kama dubu, naye alikuwa na meno, naye alikuwa na mifupa mitatu kwenye kinywa chake. Baadaye akaona katika njozi kitandani pake, akaona mnyama wa tatu kama chui, naye alikuwa na mabawa manne na vichwa vinne. Baadaye akaona mnyama mwenye kutisha, mwenye kutisha. Mnyama huyo ni mwenye kutisha. Tukaona jana wanyama hawa wakubwa walio wanne walisimamia nini? Hebu soma mstari wake wa 17.
Inasema hivi, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wane, Ni wafalme wane, Wafalme wane, Wane, Wane watakaotokea duniani, watakaotokea duniani, watakaotokea duniani, wane watakaotokea duniani, wane watakaotokea duniani.
Wanyama hawa wakubwa walio wanne ati ni wafalme wangapi? Ni wafalme wangapi? Ni wafalme wangapi? Ni wafalme wangapi? Watakao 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 ni wafalme watakao ni wafalme watakao Kwa hivyo huyu sio simba vile unaona hivi, hapana. Huyu ana represent mfalme wa kwanza, huyu ana represent mfalme wa pili, huyu ana represent mfalme wa tatu, huyu ana represent mfalme wa nne. Maana Mungu anasema katika kitabu cha Hosea 12 ama ni 10 mstari wake ni wa 12. Sikiliza. Watu wengi walipoona wanyama hao, rudisha wanyama. Walipoona hao wanyama kwenye Biblia, wana philosophy wakasema Biblia ni kitabu, ama wakasema Biblia ni bahari kubwa, hatuwezi tukaelewa. Lakini leo nakupa habari, utaielewa, si ngumu. Maana ujumbe ambao Mungu ameweka katika Biblia ni wetu sisi na watoto wetu. Mungu anataka tuelewe. Kwa hiyo tayari Mungu mwenyewe amesema, amefunua tafsiri ya hawa wanyama wakubwa walio wanne. Anasema ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Sikiliza, soma andiko.
Inazidi kusema mstari wake wa 18.
Soma Hosea 10 mstari wa 12. Mungu anasema nimenena na hao manabii, na katika kuwapatia watumishi wangu ama kuwatumia watumishi wangu nimetumia mifano. Kwa hivyo hii ni mfano, huu ni mfano, hii ni mfano. Maana hakuna simba aliye na mabawa, ni mfano. Mabawa inawakilisha wepesi wa kuruka, wepesi. Mnyama mwenye vichwa vinne, mnyama mwenye vichwa vinne aliyefananishwa na chui, tuliona jana, aliwakilisha ufalme wa Alexander the Great.
12:10 Hosea.
Sikiliza.
Tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
ni Kwa hivyo hii ni nini?
Ni mifano.
Kwa hivyo hii ni nini?
Ni mifano.
Lazima tujue maana ya hii mifano.
Mifano.
Na Mungu amesema maana yake ni wafalme wangapi?
Wanne.
Watakao Watakao Kwa hivyo Mungu ametabiri katika maandiko dunia inatawaliwa na wafalme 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 Dunia na hii Ulikuwa unajua hivyo?
tokea duniani. tokea duniani. wanne. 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 inaishi.
Ulikuwa unajua hivyo? Tukaona jana simba alisimamia utawala wa Nebukadneza. Chui alisimamia utawala wa Alexander the Great. Dubu alisimamia utawala wa Medo-Persia. Kisha mnyama mwenye kutisha tuliweza kuangalia jana. Sisi tuko hapa, tuko katika mnyama wa nne. Hatutawaliwi na Nebukadneza maana alikufa, mfalme wa Babeli. Hatutawaliwi na Medo-Persia, Uyunani na Ugiriki. Uyunani, si ndio? Hatutawaliwi na Ugiriki na hino ni Medo-Persia.
Medo-Persia.
Medo-Persia kwa Kiswahili ni nini Medo-Persia?
Uamedi na Uajemi.
Naam.
Uamedi na Uajemi. Hatutawaliwi na Uamedi na Uajemi.
Uajemi.
Medo-Persia, ndio?
Naam.
Hatutawaliwi na Ugiriki. Hawa ndio walileta elimu, michezo. Hatutawaliwi na hawa. Sasa hivi sisi tuko hapa kwenye mnyama wa kutii, Mnyama wa kutii, Unapoingia hapa naomba ukuwe makini na ufunge mshipi, maana gari imegeuza breki, tunaingia gia namba
Wa kutisha. Wa kutisha. 2.
Karada. Danieli 7 mstari wake ni wa 23. Sikiliza. Tuko hapa. Jana tukaona hii ilisimamia utawala wa Kirumi. Utawala wa Kirumi ambao Yesu Kristo alizaliwa chini yake. Na utawala huu ulitawala ukiwa utawala wa kipagani. Na nitakuonyesha saa hii, nafanya review tunaposonga mbele. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne
Akanena hivi, huyu ni mnyama wa nne, utakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote,
na ufalme huu utakuwa mbali na falme zingine Utakuwa ni ufalme wa kipekee, ufalme wa kipekee.
zote.
Hauwezi ukafananisha na ufalme wa kwanza wala wa pili wala wa tatu. Ni ufalme wa kipekee. Soma.
Nao utakula dunia yote.
Ai, ati
nao utakula dunia yote.
Hapo ndio shida inaanza. Utakula
dunia yote.
Huyu alikula dunia yote. Huyu alikula dunia yote?
Hapana.
Lakini huyu atakula nini?
Dunia yote.
Ndio naona lazima tumwangalie, maana na sisi tuko
duniani.
Si ndio? Atakula dunia yote, alafu
na kuikanyaga, na kuivunja vipande vipande, vipande vipande, vipande vipande.
naye ataikanyaga na kuivunja na kuivunja Huyu ndiye aligawa dunia into maps. Biblia imesema ataigawa kwa vipande Ndiye alikaa.
vipande.
Ilikuwa ni petition, si ndio? Scramble and Petition of Africa ilifanyika wapi? Berlin. Kama una habari, wakasema Afrika lazima igawanyishwe, lazima igawanyishwe. Wakaanza kuigawa. Kwa wale ambao wamesoma historia, my friend, mnyama wa nne ni mnyama mwenye kutisha. Endelea na hiyo andiko.
Inazidi kusema, naye atanena maneno kinyume chake,
naiseme, naye atanena maneno kinyume chake.
Mstari 24, samahani.
Soma.
Na habari ya zile pembe 10,
na huyu mnyama wa nne alikuwa na pembe 10 katika juu ya kichwa cha,
katika juu ya kichwa chake.
Soma.
Katika ufalme huo,
katika ufalme huo
wataondoka wafalme 10,
wataondoka wafalme 10. Pembe inasimamia mfalme, king. Pembe inasimamia mfalme. Wataondoka wafalme 10. Soma.
Na mwingine ataondoka, baada ya hao,
na mwingine ataondoka baada ya hao, alafu
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza.
Lakini huyu atakuwa mbali na hao wa huyu atakuwa mbali na hao wa alafu
kwanza, kwanza, naye atawashusha wafalme watatu,
naye atashusha wafalme naye atashusha wafalme naye atashusha wafalme Hebu weka hizo wafalme 10 kwanza, alafu tuone hao watatu walioshushwa walikuwa ni akina nani.
watatu, watatu, watatu.
Walikuwa nadhani Biblia haijui mambo yenye yanaendelea duniani. Walikuwa hujui? Mungu ni wa ajabu. Mungu anasema hatawacha wanadamu wakae kwenye giza. Sikiliza. Wafalme 10. Tumeona huyo mnyama ni utawala wa Kirumi ama ni Roman Empire. Katika ufalme huo walitoka baadaye wafalme 10. Yaani ni falme iliyogawanyika. Kulikuwa na France, Italy, Spain, Portugal, Germany, Switzerland, England, Heruli, Vandals na Ostrogoth. Angalia majina yao ya kitambo: Franks, Lombards, Visigoths, Suevi, Alaman, Burgundian, alafu Anglo-Saxon, Wastrogothi, Wavandeli, Heruli, Uingereza, Uswizi, Ujerumani, Ureno, Uhispania, Utaliano na Ufaransa. Angalia, hawa ndio falme 10 wa Europa. Lakini maandiko kasema mfalme atakayeinuka atashusha watatu. Hasa aliwashusha watatu. Aliwashusha watatu kwa nini? Na aliwashusha mwaka gani? Ingekuwa ameshafika. Watu wanangojea waone. Sikiliza. Kwa hiyo utawala huo wa nne kutaondoka wafalme 10, na baadaye mwingine ataondoka ambaye hatashusha watatu. Hao watatu ambao watashushwa walikataa ajenda zake, maana Roman Empire iko na ajenda za kuweza kuitawala dunia.
Si ati inaigawa tu alafu inaiwacha hivyo, hapana. System yake ni kudivide and rule. Anagawa alafu aitawale, na wako na hiyo mpango ya kukuja kutawala future dunia. Angalia, na utawala huu wa Kiroma ulianza kutawala wakati Yesu, hata Yesu alizaliwa chini ya utawala huo. Angalia ushahidi kwenye Biblia. Yohana Injili 11 mstari wake ni wa 47. Alafu naomba watu wasifunge biashara hapo. Unaweza ingia tu ndani, usimame tu ndani. Ingieni tu ndani, tufanye kazi kwa pamoja tunaposikiliza neno la Mungu. Tufungue pale tu. Usifunge kazi. Hapa kuna nafasi kubwa hapa, watu wanaweza ingia hapa tunaposikiliza ujumbe. Angalia, Yesu alizaliwa chini ya utawala huu. Soma hiyo andiko.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo
wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini?
wakakusanyika baraza, wakasema nini? Wakasema tunafanya nini?
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Maana mtu huyu Yesu anafanya ishara alafu tukiachilia Yesu hivi,
nyingi, tukimwacha hivi, watu wote watamwamini.
Kwani kulikuwa na shida watu wakiamini Yesu? Kulikuwa na shida?
Hapana.
Kulikuwa na shida?
Hapana.
Lakini wakuu na Mafarisayo wakaungana, wakasema tukimwachilia Yesu hivi watu wote watamwamini, si ndio?
Naam.
Na by the way, wakuu wa makuhani walifanya kazi wapi? Ndani ya hekalu. Viongozi wa dini. Mafarisayo bado walikuwa ni viongozi wa dhehebu, wa madini. Angalia, wakakutanika viongozi wa kanisa, wakachukia kazi ya Kristo. Lakini ni nani aliwapelekea hatua ya wao kuchukia kazi ya Kristo? Sikiliza, soma, endelea.
Na watu wote watamwamini, Na Warumi watakuja.
Watu wote watamwamini. Ati nini?
Na Warumi, Na Warumi, na Warumi, na Warumi, na Warumi Watakuja, watatuondolea mahali petu.
Na ati nini? Ati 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 watafanya nini? Nao Kwa hivyo Mafarisayo na makuhani waliogopa taifa gani?
Warumi.
Maana walikuwa chini ya utawala wa wa Kirumi.
Warumi,
Ukisikia ati sijui mfalme Herode, sijui Pilato. Pilato alikuwa ni governor. Alikuwa ni governor chini ya utawala wa Kirumi. My friend, Rumi ilikuwa inatawala kipindi kile. Lakini kipindi kile Urumi ilikuwa inatawala kama Roman Empire. Utawala wa Kiroma. Haikuwa imeanzisha kanisa? Hapana. Ilikuwa ni Rumi ya kipagani. Papal Rome, Roman Empire. Pembe zilizoondolewa, angalia, pembe tatu zilizoondolewa. Jana tuliweza kuona ilikuwa ni Heruli, Vandals na Ostrogoths. Pembe tatu ziliondolewa, Wafalme watatu wakaondolewa.
Ziliondolewa. Ukaondolewa,
Heruli ilikosa kutii maagizo na kuheshimu ajenda za Urumi, ilikosa ikaondolewa.
Ikaondolewa.
Ndio naona makuhani na Mafarisayo walitii ajenda za Urumi wakamuua ye Maana kama wangemuua, wanasema Warumi watakuja watuondolee mahali
Yesu. petu.
Hawa walikosa kutii, wakaondolewa, Wakafanya nini?
Wakaondolewa.
Wakaondolewa, ikabaki 7, si ndio?
Na
Hiyo ndio inaitwa G7 kama mna habari. G7/8. Angalia, tuko hapa kwa huu utawala. Sasa huyu mtawala, hebu rudia Danieli 7 mstari wake ni wa 25. Angalia, huyu ndiye atakosesha wengi wasiende mbinguni. Huyu ndiye atadanganya wengi wakose kujua ukweli. Huyu. Sikiliza, angalia, soma.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Naye atanena maneno kinyume chake aliye Kwa hiyo hatakubaliana na ajenda ya Mungu.
aliye juu.
Aliye atanena kinyume chake aliye Kwa hivyo hatakubaliana na ukweli wa Mungu aliyoweka katika maandiko.
Aliye juu, aliye juu. Maandiko.
Kwa hivyo atakuja na kweli zake ambazo zinapingana na ukweli wa Mungu.
Wa Mungu.
Ulikuwa unajua hivyo? Ulikuwa unajua hivyo? Naye atanena maneno kinyume chake Soma.
aliye juu. Nazidi kusema, naye atawadhoofisha watakatifu,
Soma. Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Kwa hiyo anachukia neno la Mungu. Ya pili anadhoofisha watakatifu wa nani?
Walio juu.
Watakatifu wa Mungu, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo watakatifu lazima wapitie mateso, watadhoofishwa.
Watadofishwa, lazima washawishike. Huyu awashawishi kwa mafundisho yake ya uongo ambaye si ya kweli, mafundisho yake ambaye ni kinyume na neno la Mungu.
La Mungu.
Wanafunzi ambao ni watakatifu wa Mungu wakijua mafundisho yake ya uongo hawataweza
kudhoofika, watauawa.
lakini wataua, Ndio naona hakuna hata mtume mmoja aliyekufa malaria kwenye Biblia wala nabii. Wachana Wakristo wa leo wanakufa ukimwi, kaswende, sijui nini. Kwa Biblia hakuna nabii wala mtume aliyekufa malaria. Wote walikufa wakiwa hebu nisaidie Timotheo wa kwanza ama ni wa pili 6:4. Sikiliza. Huyo ni Paulo. Paulo hawa wakamuua.
Kuna hawa wa Katoliki.
Sasa hii ni kanisa yako. Unaona wanafanya vizuri vile tumesoma maandiko.
Hapana.
Utaendelea kukaa hapo?
Hapana.
Wewe ulibatizwa hivi?
Hapana.
Ulibatizwa aje?
Na maji mingi.
Sasa wewe si Mkatoliki. Maana hawa wanabatiza hivi.
Lakini hawa nao wanatoa hiyo wapi?
Hawa si ndio tunauliza, hata ndio nataka nikuulize wewe, mlitoa wapi? Maana kwa Biblia sijaona.
Sasa hiyo ni uongo na naona watu wengi wanaitumia huko kwa Catholic.
Hiyo ni uongo, lazima watu waache. Haya, barikiwa. Kuna mwingine ako na swali? Na mzee utoke huko, ukiendelea kukaa huko na umesikia ukweli, my friend, shauri yako. Ni heri hata ungesimama usikilize ujumbe huu, maana ukisikiliza dhambi yako inakuwa kubwa, makosa inaanza kuhesabiwa. Angalia ni Matendo ya Mitume 17 ngapi? Ama ni 5:17. Angalia. Zamani za ujinga Mungu alijifanya kana kwamba haoni. Lakini sasa wakati watu wanasema wameona ukweli, Mungu anawaagiza watu wote watubu na wafanye mapenzi ya Mungu. Soma hiyo andiko.
Basi 17:30 Matendo ya Mitume.
ni ngapi? Soma.
Basi zile za ujinga, Mungu alijifanya kama hazioni,
zamani zama zile za ujinga, kana kwamba hazioni.
Bali sasa, anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
lakini sasa Kwa hivyo Mungu anawaita watu wafanye nini?
Watubu.
Watubu, waseme tulifanya makosa.
Naam.
Tuko katika imani ya watubu.
uongo
Maana akikosa kufanya hivyo hakuna uzima wa milele na watakuwa ndani ya imani ya mwana wa Mungu.
wa milele, Wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Ni wangapi wanasema wako tayari kutubu? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yamesema Mungu hawezi kukumbuka mambo ya zamani, lakini sasa hivi vile unaona, kubali kurekebisha, kubali kunyenyekea, utubu. Mungu aendelee kuwa pamoja nao na aendelee kuongoza katika ukweli.
Amina.
Kwa sababu kuna swali lingine hapo, nimpatie mic. Tumeshafahamu watu lazima wakubali ukweli. Kwenye kitabu cha Mathayo 7 mstari wake ni wa 21. Leo Wakristo wengi wanakiri kuwa wanamwamini Kristo, lakini wameachana na imani yake, na hiyo tumeona katika maandiko. Katika maandiko. Katika maandiko. Huyu ako na swali?
Naam.
Haya, mpatie before tusome hiyo andiko. Tuko karibu kumaliza, tusikalishe watu hapa sana. Karibu my brother, unaitwa nani?
Naitwa James Mutwiri.
Mutwiri.
Yeah.
Karibu sana. Swali lako?
Mimi niko na swali.
Naam.
Kama siku hizi tuko na sabato mingi.
Sabato?
Na sabato mingi.
Tuko na nini?
Zile zinaenda siku ya Saturday.
Madhehebu mingi ya kisabato.
Kuna inaitwa Sabasaba kanisa la Mungu. Kuna ingine sasa ilifunguliwa hapa juu. Na kuna ingine Seventh Day Adventist Church. Sasa mimi nauliza, huyo Kristo ni mmoja tunayemjua ama iko namna gani?
Naam. Umeuliza swali zuri sana. Leo kuna Wakorino wanaoenda siku ya saba.
Okay.
Na hata Jehovah Wanyonyi ibada yake alikuwa anafanya siku ya saba. Siku ya saba. Sasa kwenda siku ya saba ni sheria ya Mungu katika maandiko.
Kweli.
Lakini sio wote wanaoshika siku ya saba wanaishi kulingana na ukweli.
Okay.
Kwa hivyo tunawaweka wote hapa, alafu tafute wale wa ukweli.
Wa ukweli.
Hao ndio tunafaa tufate. Maana huwezi niambia Jehovah Wanyonyi ameshika siku ya saba lakini anajiita yeye ni Mungu. Huyo hawezi kuwa ni mtu wa kweli.
Wa kweli.
Huyo tunaachana na yeye. Kwa hivyo tunawakagua. Nyinyi mnaamini nini?
Maana kanisa la Mungu linajulikana kwa kweli. Hebu mpatie huyu Yohana 8:31. 31, sikiliza. Kuna vitu utasikia hapa za ajabu, na ndio tumeanza leo ikiwa day 2. Kesho day 3, usikose. Kabla tumalize hapa utakuwa umetuelewa sisi ni akina nani.
8:31 Yohana.
Sikiliza.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Yesu akaambia waliomwamini Wayahudi,
ninyi mkikaa katika neno langu,
kwa hivyo wale ambao wanaamini neno la Kristo, hao Yesu anawaagiza wakae katika neno
lake, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Kwa hivyo hili tutafute wanafunzi wa kweli duniani, tunawatafuta kile wanachokiamini.
kwa neno Kiamini.
Kwa hivyo tunachukua SDA, tunachukua wengine na Wakorino tunawapi?
Tunawapima.
Basi hivyo ndio tutawajua. Patie mic. Hiyo ndio kibarua yenye uko nayo sasa.
Sasa mimi kulingana na vile ninaelewa, kuna sabato ya zamani na ile nilikuta ya watu wakienda. Sasa hizi zingine zimetoka wapi?
Oh, sabato ya zamani.
Sababu hata ile imefunguliwa pale walikuwa wanaenda hiyo ya zamani.
Sasa iko hivi.
Sasa hizi zingine zimetoka wapi? Na wanasoma katika Biblia gani?
Tumesema kwanza, tumekubaliana kutafuta sabato wa sabato wa kweli. Tunaangalia
Kimaandiko.
Kimaandiko. Hiyo sabato ya zamani. So unaijua vizuri?
Naijua.
Kuna kitu inaitwa Pathfinder hapo ndani. Unaijua?
Naijua.
Hiyo Pathfinder imeandikwa wapi katika maandiko?
Hiyo hata kama haijaandikwa ni kama vile tunasema,
Si kama vile. Hebu mpatie huyu kwanza. Najua hatufai kutumia akili yetu kwa mambo ya imani. Hebu nisaidie kitabu cha Warumi 14 mstari wake ni wa 23. Sasa ndio tumeanza kuchunguza, usikuwe na haraka na ukuwe mkweli. Sikiliza.
Inasema hivi 14:23.
Soma.
Lakini aliye na shaka,
Lakini halai na shaka,
lakini aliye na shaka katika kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia.
katika Soma.
Kwa maana hakula kwa imani.
Alafu na kila tendo
na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi.
lisilotoka Kila tendo lisilotoka kwa imani ni nini?
Ni dhambi.
Mpatie mic. Hii tendo limetoka wapi?
Hiyo ni mafunzo.
Mafunzo yametoka wapi? Ndio nataka tujue. Maana maandiko yamesema kila tendo lisilotoka kwa imani ni dhambi. Hii imetoka wapi katika maandiko ama katika roho nabii? Maana Waadventista wanaamini Biblia na Spirit of Prophecy. Wamekubaliwa wapi hii tendo ili wasio wametenda dhambi?
Kufanya hivyo.
Nauliza na kuuliza tu swali. Hii imetoka wapi?
Hiyo ni mafundisho ya watoto. Ni sawa, sikatai hata kama itaandikwa kwa Biblia.
Hii iko kwa Biblia. Iko kwa Biblia.
Sio, sijui, siwezi kudanganya.
Na sasa naomba ufanye hivi.
Inaweza kuwa iko.
Naomba ufanye hivi. Usishangae sabato ya zamani na baadaye kukainuka sabato nyingine. Vitu kama hizi. Tulipoamka kuhoji imani, tukapata waliingiza vitu ambazo haziko kwa ibada. Kwa hivyo naomba utulie, ukuje tu kila siku utasikia mambo. Hii tumekuguzia, tumekuonyesha tu.
Sasa hiyo ndio imetuma mmetengeneza kanisa ingine.
Hii ni uasi. Hebu uko na roho nabii hapo? Sijui tusome ama nini?
Tusome.
Hebu rudisha hiyo Pathfinder. Na kama uko na hiyo michezo uweke hizo video. Lazima tuonyeshe watu. Angalia.
Bas.
Unajua leo katika ulimwengu watu wasipotafuta ukweli utaingia kwa kanisa wakifikiria hiyo kanisa ndio itawapeleka mbinguni, kumbe wanaelekea motoni. Hata Wayahudi, unajua by the way, Israeli ilikuwa ni taifa teule. Lakini nini kilifanya Mungu akawaacha mpaka wa leo vita zinaendelea huko? Nini kilifanya? Walikosa kutii neno la Mungu, Mungu akawaacha. Kwa hivyo haimaanishi ya kwamba wewe ni MSDA ama unashika siku ya Sabato na uishi kulingana na ukweli alafu useme Mungu ako na wewe. Kama Waisraeli waliachwa, wewe ni nani? Kwa Hivyo lazima watu watafute ukweli. Wakipata SDA ya zamani kuna uongo, lazima watoke. Si ati wakae hapo. Angalia, nimekupea andiko gani?
Tupe kitabu katika Roho Nabii.
Oh, nisaidie 12 MR. Ni 12 MR 220.3.
220.3.
12 MR. Hizo ni vitabu za Waadventista. Angalia. Waliambiwa haje na Nabii Ellen White kuhusiana na hizi. Angalia. Tunapokataa hizi tuko na hoja. Angalia. Sikiliza, inasema
Inasema hivi mwalimu, katika 12 MR 220.3, when a church depends on parade,
when a church depends on, si hao kwa parade, si ndio?
kanisa inapotegemea magwaride ya parade,
Gwaride, parades. When a church depends on, na kumbuka hiyo ni maonyo, wanaonya kanisa la SDA. Zamani nabii wao Ellen White anawaonya, sikiliza, soma.
ceremonies,
Wakiwa na sherehe, sisi nakuanga na masherehe, Pathfinder, sijui Master Guide, sijui ni sherehe, ceremonies,
kweli, and display,
na maonyesho, si ndio?
nam,
Kuna maonyesho hapa nitakuonyesha kesho, wewe kuja tu. Na pikipiki zikizungushwa na hao hao wanafunzi hao hao na vituko vituko, mafundisho ya kijeshi, vitu kama hizo, usiingie huko saa hii. Tunaguza tu kiporo, tunaiachilia, rudisha mahali tulikuwa. Kwa hivyo Roho nabii na waonye nasema, when a church depends on parades, display and ceremonies, be sure inward is.
be sure that inward holiness is wanting.
Hakuna roho wa Mungu wapi?
Uwe na uhakika kwamba utakatifu wa ndani hamna.
Hawana? Hakuna hizi vitu. Alafu niambie mimi nikae hapo nikifanya nini?
Natoka kama gari ya miraa
Oh, unatoka kama ndege mpya hapo.
kabisa
Maana ukikaa hapa tayari, sio ni quotation imetuonya, si ndio?
kabisa. Naam.
Hii ndio kitu ya kwanza ambayo ilifanya, na kuna mambo mengi tutazungumza hapa. Wao ulifikiria hatutaingilia hii SDA, lazima tuweke. Sisi tunasemanga ukweli wote, upendo ukichukia.
Na mwalimu simuongeze Yeremia 4:21. Nzuri sana.
Ah, unataka tuingie huko? Oh, kuna bendera hapa, si ndio?
Naam.
Tumeona parade, si ndio?
Naam.
Wacha tuone kama Mungu anakubali bendera, si ndio?
Naam.
Siku hiyo wanaingianga na bendera. Mmekaa hivi unastukia mtoto anakuja na bendera, si ndio? Anapita nyuma yenu anaenda paka mbele kwa madhabahu, wanadunga bendera mbele, si ndio? Na kuna paka wimbo ya taifa inaimbo hapo.
Naam.
Sasa hiyo ni kwa chief ama ni siku ya Jamhuri ama ni kanisa? Sikiliza, soma hiyo.
Tuanze 20 mwalimu.
Soma
Ama twende 21. Nasema hivi, nione bendera,
4:21. Rudisha hiyo bendera, sikiliza.
nione bendera hata lini?
Mungu anasema niione bendera hata, lakini leo inaonekana ndani ya SD.
Hata lini? SDA.
Nione bendera hata.
Nione bendera hata lini?
Soma.
Na kusikia sauti ya tarumbeta.
Na si wako na masauti za tarumbeta hawa?
Naam.
Hebu weka hizo masauti, uko nazo? Ah, una sauti wewe. Huja connect.
Inazidi kusema.
Si hizi ni masauti.
Naam.
Kuna ile ya SDA ndio nataka. Hii ni ya SDA. Masauti zao, tarumbeta. Hebu tafuta ingine haraka weke. Angalia. Mungu anasema nione sauti bendera hata lini na sauti ya tarumbeta. Sikiliza, soma.
Inazidi kusema, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, kwa maana watu wangu ni wapumbavu,
Twende. Ati nini? Ni mahali kuna bendera na masauti ya tarumbeta ni.
ni wapumbavu.
Alafu nataka mimi nikae hapo, mpatie mic tutoke hapo. Hiyo ni Biblia imemaliza hiyo kesi. Kwa hivyo hiyo ya zamani alikuwa anajivunia haiko salama, ilivamiwa.
Sasa nyinyi ndio mko na ya kweli.
Sasa mimi sijasema mimi ndio wa ukweli, lakini kulingana na vile ninavyofundisha, wewe unaonaje?
Sijasema wewe. Unajua
Nauliza swali, wewe unaonaje?
naona unafundisha. Ni mzuri.
Basi ungana na sisi.
Ni mzuri.
Ungana na sisi.
Wewe nitazungumza zaidi.
Haya, unakaribishwa. Wala nakukaribisha kwa kanisa.
Kesho nitakuwa hapa mapema.
Pale pale Mwangaza Primary. Tunakuanga hapo. Wewe kuja tu, hata hakuna mtu atakulazimisha. Kuja uchunguze, ukishaamini basi useme Bwana nibatizeni. Na ukikosa kuamini bado unaweza ondoka urudi mahali ulikuwa. Hakuna mtu anakulazimisha hapo.
Tutashindi kuzungumza maandiko.
Haya, barikiwa. Mungu akubariki sana. Haya, kuna mwingine mwenye swali? Ujambo brother.
Smart sana mkubwa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Fire.
Swali lako?
Swali yangu ni fupi sana pastor. Unafundisha na unafundisha na mimi nasikia na nimefurahishwa sana na wewe.
Ongea vizuri tukusikie. Barikiwa.
Lakini nataka kukuuliza kitu kimoja tu. Kuna mtoto maandiko yanasema Lazima tutii wazazi wetu.
Lazima tutii wazazi wetu, si ndio?
Kweli?
Ni ukweli.
Okay, mimi nilizaliwa nikiwa Muislamu. Sample tunapeana nini?
Mfano.
Mfano tu. Lazima nitii mzazi wangu, aliniambia niingie hapo kwa Muislamu hapo tukae tukiomba, si ndio? Hapa ni mtii.
Mzazi akisema
Akisema mimi nimkute yeye ako kanisa ya Katoliki ama nimkute ako kanisa yani ya Uislamu.
ya Kiislamu ama
Ama kanisa ingine ama ya Sabathi ama ile ingine. Nafaa nimtii mimi nimfuate
Haya, mpatie huyo. Matendo ya Mitume 5 nafikiri 29. Amesema maandiko yanasema lazima tuwatii wazazi wetu, si ndio?
Naam.
Lakini mzazi huyu anamuelekeza kwa Uislamu ama mahali ambapo sipakwe.
Pa kweli.
Haya, sikiliza majibu ndio hayo. Soma.
Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu.
Petro akajibu akasema nini? Sasa ikifikia kwa mambo ya ibada, wakati mtu anakuelekeza kwa shimo, ni heri umtii Mungu kuliko mwanadamu.
mwanadamu.
Maandiko inasema watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, katika Bwana. Yaani huyo mzazi lazima akuelekeze katika njia ya Bwana. Akikuelekeza kwa njia ambayo si ya Bwana, unakataa hivyo.
Ni mkatili, ni mjinga.
Barikiwa.
Amina.
Haya, kuna mwingine mwenye swali? Kuna mwingine mwenye swali? Kama hakuna swali basi ningependa tuweze kuomba, lakini kabla tuombe nisaidie kitabu cha Ufunuo 18 mstari wake ni wa kwanza. Mstari wake ni wa kwanza kuendelea mpaka mstari wa 4.
Inasema hivi.
System za madhehebu zote kipindi cha mwisho zimenaswa na shetani, zimenaswa, zimekuwa Babeli, na kesho tutaingia hapo, tutafunua uovu wa madhehebu, Babeli ya mwisho, spiritual Babylon. Madhehebu mengi yameingia hapo. Usikose hii mkutano, usikose. Tuko hapa tu karibu, zimebaki kama siku ngapi? Siku 6, si ndio?
Naam.
Jikomiti hizo siku 6 angalau utoke na knowledge ambayo hutapata kanisani ama hutapata kwingine. Na watu wakuje na kalamu na karatasi, uandike. Ukifika kwa nyumba unaanza kufanya research, watu hawa wanasema ukweli, kisha baadaye uamue utafanya nini. Wale ambao wameshawishika na wako tayari kushiriki na sisi, tunapatikana pale Mwangaza Primary, ni Mwangaza Junior, ndio hapo napatikana pale.
Naam. Naam.
Hiyo ni darasa ya kujifundisha ukweli hapo. Ukikuwa hapo uko na uhuru wa kuuliza swali hapo na kuelewa kitu ambacho unataka kuelewa pale Mwangaza Primary, Mwangaza Junior hapo. Ukifika pale, najua watu wamezoea ati kuona ati kanisa kubwa, ati ndio sasa wanasema hiyo ndio kanisa ya Mungu.
Ya Mungu
Kanisa ikiwa kubwa ama ikiwa imejengwa ya dhahabu bila kuwa na ukweli ndani yake, hiyo ni nyumba tu na hakuna mahali itaenda.
kabisa.
Lakini wale wanaoketi hata chini ya mti na hao ndio na wao wanafundisha ukweli, hiyo ndio kanisa la Mungu.
Amen.
Lakini leo wanadamu wanapima makanisa na macho. Nisaidie kitabu cha Mathayo 18. Ni 18:20 ama 20:18. Sikiliza. Lazima tuondoe hayo mawazo. Tumedanganyika kwa muda ati kuona kanisa kubwa hapo ndio kuna ukweli, ndio kanisa la Mungu. Hapana, sikiliza vile Yesu anakuambia.
Inasema hivi, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika,
Soma. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika,
kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu,
wamekaa kwa nyumba ya nzuri,
wamekusanyika kwa jina langu,
wamekusanyika kwa jina, si kwa nyumba nzuri, si kwa kanisa kubwa.
hapana, kwa jina langu,
Kwanza imesema wawili ama wangapi?
watatu, si wengi, wawili watatu,
Kumbe hata sio wengi. Wangapi? Lakini leo watu wanataka kuona kanisa kubwa, watu wamejaa, si ndio?
naam,
Ndio wanasema wow, hiyo ndio kanisa ya Mungu.
ya Mungu,
Lakini Yesu anasema kanisa inaanza na watu wangapi?
wawili watatu, watatu la Mungu.
Wawili wangapi? Hiyo ndio kanisa la nani? Yesu anasema aje? Malizia.
Inazidi kusema, nami nipo papo hapo katikati yao, papo hapo katikati yao.
Hey, Kristo ako wapi? Kwa hivyo kanisa ni wale waliokusanyika, aidha wawe wengi ama wawili ama watatu, lakini wamekusanyika kwa ajili ya kujifundisha kweli ya Mungu. Kristo ako katikati yao. Kwa hivyo usijidanganyike na majengo na multitude ya watu, utapotea. Wengi watapotea kwa kuangalia majengo, kwa kuangalia large number ya watu. Akienda apate mko wawili, hawezi rudi hapo. Leo watu wanapima imani na macho.
Kitabu cha mwisho Ufunuo 18.
Inasema hivi, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa na utukufu wake.
Sikiliza. Baada ya hayo mwenye aki Alafu
akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli.
Babeli imefanya nini?
Umeanguka, umeanguka Babeli.
Na hiyo ndio topic ya kesho. Ukuje ujione. Ukuje ujue Babeli ambayo imeanguka kwenye kitabu cha Ufunuo ni gani? Maana hiyo Babeli imeanguka. Na pia ujioje kama uko ndani ya Babeli ama uko. Mada ya kesho. Usikose. Babeli umeanguka, umeanguka, alafu
umeanguka, umeanguka Babeli mkuu. Umekuwa maskani ya mashetani.
Babeli imekuwa maskani ya mashetani
na ngome ya kila roho mchafu, na ngome ya kila ndege mchafu, mwenye kuchukiza, Kwa kuwa mataifa yote yamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wako.
na ngome ya kila roho mchafu, na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukizwa. Ati mataifa wamefanya nini?
Wamekunywa mvinyo ghadhabu.
ya Kesho kuja uone vile watu wamekunywa Kuja uone vile watu wamefanya uasherati na huyo mwanamke kahaba.
ya uasherati wake.
Angalia sasa Babeli ya kipindi cha mwisho, spiritual Babylon inapo exist kipindi cha mwisho, Mungu anasemaje? Verse 4 hapo.
Inazidi kusema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
Mungu anasema,
tokeni kwake.
Anasema nini?
Tokeni kwake.
Anasema nini?
Tokeni kwake.
Ni wangapi wakielewa Babeli watatoka ndani yake? Mungu awabariki. Maana Babeli imelewa na imelewesha mataifa kwa mvinyo wa washerati Kwa hivyo Mungu anasema watu
wake. watoke kwake.
Watoke, watoke, kwake enyi Kumbe watu walioko Babeli ni watu wa Mungu, lakini wanafaa wafanye nini?
tokeni, tokeni watu wangu. wa Mungu, Watoke.
Ni watu wa Mungu, wanafaa wafanye nini?
wa Mungu, Watoke.
Watoke wapi?
Babeli.
Sasa watatokaje wasipohubiriwa?
Hawawezi.
Watatokaje wasipoambiwa mabaya ya Babeli? Unaweza toka kwako na hujaambiwa mabaya.
Haiwezekani.
Unaweza ambiwa utoka kwa nyumba yako. 1 2. Unaweza ambiwa utoke kwa nyumba yako ama uame na hujaambiwa mabaya.
Haiwezekani.
Kwa hivyo lazima watu Waambiwe.
waambiwe.
Ni wangapi wako tayari kuambiwa siku ya kesho Babeli? Mungu awabariki, tuamini na tuombe. Baba wetu tupendaye, asante kwa nafasi ambayo umetupatia. Tazama nafasi hii tumetumia kwa ajili ya kujifundisha mengi yanayohusiana na imani. Tunaomba utusaidie, utupe hekima, ufungue akili zetu tuweze kuelewa na ukweli wako. Maana wote ambao wataelewa ukweli kipindi cha mwisho wataweza kupotea na mwishowe wataenda motoni. Tunaomba tusiwe mmoja wao watakaoingia jehanamu, bali wao watakaofurahi kipindi kile mwanao anaporudi mara ya pili duniani. Tusamee makosa yetu, utuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Wote ambao wamesikiliza ujumbe huu, Mungu tunaomba mibaraka yako iambatane nasi. Pia na majirani waliotupea nafasi hii, wako na kazi zao, Mungu kazi zao mbalimbali, wabariki, waonekanie, wabariki kwa kadri ya mapenzi yako. Tulinde usiku huu tunapopumzika, ikiwa ni mapenzi yako tena siku ya kesho turejee kwa ajili ya kujifundisha ukweli. Neema yako itutoshe, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Mungu awabariki sana na tupatane siku ya kesho.
Amina.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.